Naitwa Fred Felix, kocha mkuu wa Geita Gold. Nashukuru kwa ujio wenu katika kempi yetu baada ya mchezo dhidi ya Mtibwa, lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama na matokeo ndio kama hivyo, tumetoka kwenye mashindano. Lakini naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mzuri, kwa maana kwamba yale ambayo tulipanga vijana wetu wayafanye, kuna baadhi wameyatimiza na mambo madogo hakuweza kuyafanyia kazi vizuri, especially kwenye umakini. Lakini kikubwa ni kwamba kwa timu yetu kuperform vizuri kwa kiasi, kudominate game kwa kiasi kikubwa ni kutokana na jinsi gani ambavyo tuna training. Mimi na makocha wenzangu huwa tunahakikisha kwamba siku zote kwanza lazima wao wanakuwa fitness yao nzuri. Baada ya fitness, kwa hiyo wanafuata mambo ya technique na tactics, ni vitu ambavyo vinafuata. Na tumekuwa tukikaziana sana kwenye mambo ya fitness plus na mambo ya technique na tactics, na nadhani hata mwenyewe utajionea game ilivyokuwa dhidi ya Mtibwa, na tuliwaambia vijana wetu wacheze bila tension, waondoe hofu, kwa sababu ni mechi ambayo kweli ni ya mtoano, lakini tunahitaji kucheza kwa discipline kubwa, tukawaheshimu Mtibwa. Tukiona inawezekana, basi tunafanya mashambulizi kwa kadri ambavyo muda unapokwenda, lakini tukipambana, wenzetu wameweza kupata nafasi hiyo moja wakaitumia vizuri, sisi tumepata nafasi kama mbili tatu hatukuzitumia vizuri.
Kwa jina naitwa Choke Abedi, mwalimu msaidizi Geita Gold. Kama alivyokwisha zungumza chifu wangu ni kwamba tuna train kwa kufuata maelekezo ya mwalimu, na kama ulivyoona game ilivyokwenda ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji tumewapa nafasi kwa sababu tunaamini wana uwezo, na kuna wachezaji ambao kama alivyosema mwalimu tunawapumzisha kwa sababu tuna mechi muhimu sana na ratiba yetu si rafiki kama alivyosema mwalimu. Kwa sababu lako la penetration na nini, ndio mpira wa kisasa tunajitahidi kufundisha wachezaji kupishana kwenye nafasi, kuingia kwenye nafasi, alafu and then kufanya finishing. Kwa hiyo na pamoja na kupoteza, tumeona mapungufu haya, tutakaa na chifu tutafanyia kazi ili tupate matokeo kwenye mchezo wetu unaokuja Ijumaa. Ukisema mapungufu ni mapungufu ya kiujumla ya timu, kwa sababu timu ikifungwa haifungwi viungo, inafungwa timu nzima. Kwa hiyo mapungufu ya timu, tumeona mapungufu ya timu ni kwamba kama alivyosema mwalimu, tumetengeneza nafasi zaidi ya 4, wao wametengeneza nafasi moja, ambao ni makosa ambayo tunazungumza, makosa ya kitimu.
Ya, mimi naitwa Levinus Ntale, ni katibu wa Geita Gold Football Club. Kwa jinsi timu ilivyocheza leo, kiukweli wamecheza vizuri sana, wamecheza vizuri, na mpira wa miguu ni mpira wa makosa, ukifanya kosa unafungwa. Lakini malengo makubwa ya timu yetu kwa mwaka huu ni kuhakikisha tunapanda ligi kuu, na hilo bado tuko kwenye track. Na malengo ya mwalimu na malengo ya benchi lote la ufundi, maelekezo yote ni kuhakikisha sisi tunapanda. Kitu ambacho nawahakikishia wana Geita ni kwamba mwakani lazima tucheze ligi kuu, lazima uione Simba na Yanga inakuja Geita kucheza ligi kuu. Hayo ndio malengo ya timu na hayo ndio malengo yetu.
Okay, kwa jina naitwa Joseph James Majage, ni nahodha wa Geita Gold. Kesi yani ni approach ya mwalimu jinsi alivyotuambia, maana Kesi ni mtu fulani anayepanda sana, afu ni mtu ambaye ni hatari sana tukimwacha akicheza anavyotaka yeye. Sasa the way alivyokuwa teacher anatuambia akipanda sisi tutumie nafasi yake anayopanda. Kwa hiyo ndo muda mwingi ikawa inamkuta anacheza rafu ili anacheza rafu ili yani anacheza rafu ili akawa anatutengenezea makosa mengi, maana ile ndio ikawa kama vile njia. Na sisi tukatumia ile njia, maana kule kwa Baba Ubai ikawa kidogo pagumu pagumu sana, tukaona tutumie hiyo njia ili kupata mafanikio yetu na malengo yetu tulioambizana na mwalimu aliyotupa game approach. Kwanza, kitu cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game tumemaliza salama, ila hatukubahatika kushinda. Pia tumepambana kadri ya maelekezo ya mwalimu jinsi alivyotuambia, na tumemsikiliza na tumefanya kweli, na situation jinsi zilivyokuwa tulikuwa tunaona, lakini wenzetu wamepata nafasi wameitumia, na sisi pia tumepata nafasi, sema hatukuzitumia ipasavyo. Game imeisha, hatujafuzu. Sasa hivi akili yetu wote tumetwin kwenye ligi yetu, maana sisi malengo yetu ni kupanda Super League, hakuna malengo mengine tofauti na hayo. Sisi ni kupanda Super League, na tunawaahidi wanageita msimu huu kivyovyote tunahitaji kupanda Super League. Hakuna kitu kingine, hakuna solution yoyote ya kufanya, ni kupanda Super League, maana umeshakuwa kama wimbo na wafanyakazi ni sisi. Kwa hiyo yani hakuna lolote litakalozungumzwa tofauti na kupanda Super League, na ndio kiu ya wanageita. Asante.
Tumekuwa kwa muda sasa, nadhani tunamaliza mchezo mmoja wa mwisho kumaliza raundi ya kwanza. Nadhani mimi na makocha wenzangu tumekuwa kila wakati wachezaji wetu kwa insist, tukasisitiza swala la discipline. Sasa kwenye game, najua ligi, mchezo ligi daraja la kwanza ni ligi ambayo ina mambo mengi, lakini wachezaji wetu tulikuwa kwa insist sana katika masuala ya discipline. Na nadhani leo pengine kutokana na mchezo mkubwa kama huu wa leo, nadhani discipline ilikuwa hali ya juu. Nadhani umejionea hata discipline ya mchezo ilikuwa nzuri. Nadhani hata kuna wakati pengine mwamuzi au line anapokuwa anataka kukosea kidogo, najaribu wachezaji wangu kuwatuliza na wanakuta wanasikiliza yale ambayo tunawaambia. Sasa nasema kwamba kwa swala la discipline nadhani ilikuwa kubwa sana, lakini mwisho nasema kwamba yote kwa yote, nadhani umewasikia na kocha msaidizi wangu, umemsikia captain, umemsikia katibu wangu jinsi gani ambavyo ameweza kuiongelea kuhusu swala la Geita Gold, malengo na madhumuni ya kuhakikisha kwamba timu ya wananchi wa Geita wanakwenda msimu ujao ligi kuu ya Vodacom. Na kwa hiyo tumapumzishe at least tukiamini kwamba kwenye mchezo wa Ijumaa kama atakuwa katika hali nzuri, basi tutaingia uwanjani kupambana. Nadhani mwenyewe unaiona safari ni ndefu sana kutoka hapa mpaka Geita, na hivi ninavyosema tunajiandaa wakati wote, inaweza tukaondoka kurudi nyumbani tukivuta muda kuhakikisha kwamba tunaenda na muda, kwa sababu nadhani tutafika kule Jumatatu, at least tufike Jumatatu angalau wachezaji wapate muda mwingi wa kupumzika ili tuendelee na training Jumanne na Jumatano, kwa sababu Alhamisi siku zote ni light training.